Nimeshinda paki, nimekumiss.
Mimi ndio hapa mimi.
Hey, nimekumisi sana.
Wow.
Hii ni yangu. Asante, nimeipenda.
Umeshindaje?
Asante sana. Asante, yani asante sana daktari, asante.
Yeah.
Sijui, yani sijui nikufanyie. Asante sana, Mungu akubariki. Asante. Asante kabisa. Asante sana daktari.
Daktari amekwambia atakusaidia na amekwambia amefanya kwingi. So ukisikia
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Oh, hello guys, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia comment na pia mweze kushare. So you can see hapa niko na Tabi na niko na daktari hapa. Tumeweza kumpigia simu na akatuambia alikuwa ameshikana, lakini akatuambia anakuja, but ameweza kufika, but tumemgoja sana, but at the end Tabi amesema at least angoje ndio aweze kusaidika. Saa zingine patient huwa inasaidia sana. So daktari, habari yako?
Mzuri sana.
Uko poa? So huyu ndo msichana mwenye alikuwa anataka usaidizi.
Niko poa. Ndio. Yes.
Sawa Tabi, ndio huyu sasa unaweza, uliniambia akikuja utamueleza, unaweza karibia hapo mueleze.
Kuja karibu.
Mueleze.
Nataka usaidiwe namna gani?
Nataka unisaidie. Nimekuwa Saudi nikitumia boyfriend wangu pesa. Sasa nimekuja na nitesa juu alichukua mama yangu, sasa yeye naishi pamoja na yeye. Nimekuwa akikula pesa zangu, sasa mimi nataka tu nisaidie pesa zangu sirudi.
Ni hiyo tu.
Alafu nataka hiyo shape yenye anajisifu ati shape pia ipunguke. Nataka ana wakuwe na vita kila siku hadi wawachane.
Kwa hiyo Okay.
Kitu ya kwanza pesa zangu sirudi kwanza. Pesa na nyumba.
Okay, daktari anaweza tuambia ule kijana anasema alijenga. Ukiweza angalia unaweza ona kuna nyumba kweli amejenga.
Mimi sioni ile nyumba ilijengwa.
Hakuna nyumba imejengwa.
Hakuna nyumba ilijengwa.
Kwa hivyo anamdanganya.
Hiyo anamdanganya tu. Sasa vile anamdanganya, mimi nimesafanya hiyo mingi. Na nilianza kitambo, sijaanza leo hii. Kwa hivyo vile huyu msichana anateseka, hiyo yote mimi nitafanya na nimesafanya mengi. Mimi naweza hakikishia yeye ya kwamba pesa zake atapata. Hata hiyo vile wamekuwa alikuwa anaishi na hiyo mama hiyo, mimi nitafunja. Na hata akirudi huko atakuwa in peace, pesa zake zote itarudishwa. Yeah, itarudishwa. Asiwe na wasiwasi. Sio mara yangu ya kwanza kufanya hiyo maneno. Nimesafanya wakati nyingi na watu wananiitanga, hebu kuja kwa mambo kama hiyo, mambo tofauti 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 tofauti.
Tofauti. Yaani umesaidia wengi.
Nimesaidia wengi. Wengine nimesaidia kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Rwanda na Burundi. Sasa kama hii ya Kenya itanisinda namna gani? Hawezi nisinda. Pesa zake wewe usiwe na wasiwasi, pesa zako utapata.
Umesikia amekwambia amesaidia watu wa nje. Yaani uko nje.
Mimi kitu yote yenye nataka akuwe sure pesa zangu zitarudi. Lakini nisaidie tu pesa zangu zirudi. Hizo pesa ni mingi, nisaidie tu zote zirudi. Nisaidie tu kabisa. Nisaidie hizo pesa zote zirudi. Zote tu. Hivyo tunataka tu nisaidie na pesa zangu sifanye nini sirudi. Vitu zingine zitafuata baadaye.
Huku unataka kusaidia pesa zako ziweze kurudi.
Nataka tu nisaidie pesa zangu zirudi.
Na nini na nyumba, umesikia amekwambia kuna nyumba ilijengwa.
Simesikia ameniambia kuna nyumba yenye ilijengwa. Kama nyumba haijajengwa pesa zote zirudi.
So kama nyumba haijajengwa daktari, pesa zinaweza kuwa walitumia kivipi ama ni nini?
Yes. Hizo pesa walikuwa na kunywa zingine, lakini pesa nyingi bado iko wameficha, wataki kutoa.
Hawataki kutoa.
Na kulingana na vile leo niko na yeye hapa, nataka kusaidia yeye, hizo pesa zitatoka. Na itarudi, itarudi.
Itarudi.
Msafanya hizo mingi, itarudi.
Na mbona watu wako na kiburi hivyo?
Hiyo kiburi yote itaisha.
Juu walimfukuza, ukiona huyu ana mahali pa kuenda.
Hiyo huyu hata leo hii kulingana na vile mimi nitafanya Yeye akirudi huko hatafukuzwa. Na baada ya 2 days pesa zake itakuwa imerudi kwa mikono wake. Because hizo
Asante kabisa, asante, asante sana. Asante, yani asante sana daktari, asante. Yani sijui nikufanyie, asante sana, Mungu akubariki. Asante. Asante kabisa, asante sana daktari.
Daktari amekwambia atakusaidia na amekwambia amefanya kwingi. So ukisikia akisema hivyo, niko sure na atakusaidia. Kama ulishaiona video ya bwanangu wakati brother yake alikuwa amekuliwa pesa, si ulimsaidia daktari?
Nilisaidia.
Ulimsaidia hadi ukabadilisha ule mtu akakuwa kuku.
Kabisa, ikakuwa kuku mpaka ikakuwa mwendawazimu. Na mimi mwenyewe ndio nikasema leta pesa, akajifanya siwezi leta, siwezi leta. Nikafanya yeye akakuwa mwendawazimu mpaka mimi ndio saa ile nikasema utaleta, akakataa ataleta. Kile nilifanya tu nikashikashika yeye tu hivi, akaanza kuwa mwendawazimu, ndio tena akarudi akarudisha hiyo pesa. Mimi tena nikagusa yeye tu hivi, sasa akakuwa normal. So hiyo mimi najuaga vile mimi nafanya.
Ndio niliona hadi ukamwambia eti atakaa sijui siku ngapi bila kwenda choo.
Hiyo mimi nilikuwa nataka kupatia yeye mwezi 2, lakini nilipatia yeye mwezi 1. Akajaribu kung'ang'ana na mimi ati mwezi 1 yote, hata wewe unaweza kaa mwezi 1 hiyo. Nikasema kulingana na tabia yako utakaa sasa mwezi 1 bila kwenda hata kwa choo.
Juu si vizuri kuchukua pesa ya mtu, jasho ya mtu. Na unaona venye mtu sana ametuambia alikuwa anateseka, bosi wake alikuwa anamtreat vibaya, anamfanyia mambo mabaya. Niambia, alafu anapata pesa hakuna. Hiyo ni vizuri?
Hiyo sio vizuri kabisa, hiyo si haki. Hiyo si haki.
Na mamake ameweza kuchukua bwana wake hadi amemfukuza kwake.
Hiyo ni mbaya zaidi, hata haieleweki walifanya namna gani. Hiyo kitu kama hiyo haifanyiki, hata sijasikia ikifanyika hata nchi zingine. Nimestukia nikipata report kama hii siku ya leo. Nimeshangaa. Na hiyo yote mimi nitaharibu. Na huyo atawacha huyo mamake kabisa na arudie yeye. Lakini hata kurudia yeye mpaka nitapatia yeye dawa. Dawa kwanza, hawezi kurudia tu namna hiyo. Nitapatia yeye dawa. Dawa hiyo ya kuoga na ya kukunywa. Alafu atarudiana tu.
Unataka kumrudia?
Bado nampenda.
Daktari, unaona ni wazo nzuri wewe ukiweza kumadvise ni vizuri akitaka kurudi venye anasema?
Yes, arudi tu, bora tu ashapata hiyo dawa. Ujue sisi tunajua. Tukishapata yeye hiyo dawa ya kukunywa na dawa ya kuoga, arudi tu kama bado anapenda mpenzi wake, waende tu waishi.
Na hata abadilika tena akuwe kama mtu wa kitambo, ama utakuwa umemfanyia hiyo dawa?
Hapana, hiyo sasa vile mimi nitafanya. Kuna vile mimi nitafanya. Hatarudi tena achukue mama yake ama achukue hizo pesa yake. Atarudi tu normal tena, atakuwa mtu mzuri mpaka watu watasema, "Hey, alikuwa ni huyu kweli?" Atarudi tu mtu mzuri sana. Because hiyo ilikuwa ni kama pepo tu, pepo tu mbaya tu, pepo tu. Kuna mtu alisukumia pepo kama hiyo awe mtu mbaya, lakini nikishatengeneza yeye, atakuwa tu mtu mzuri tu, atakuwa normal.
Atakuwa normal kabisa.
Atakuwa normal kabisa.
Utamsaidia. Na mama yake sasa?
Mama yake pia lazima pia apate dawa. Because hawezi enda tu hivyo.
Utampea ama najua sasa wako na kiburi, utawaongelesha aje ama unajua venye utafanya?
Mimi nitajua tu vile nitafanya, nitaita yeye tu, tunaongea na yeye tu pole pole, fanya hivi na hivi na hivi. Kama we pia unataka uishi na bwana yako vizuri, bwana tu kabisa, bwana yake kabisa, kama unataka muishi tu vizuri, fanya hivi na hivi, na hatakataa, atakubali. Na akiwa atakataa, kuna vile mimi nitafanya na atarudi tu, oh, sawa, Atarudi tu normal.
Atarudi normal. Mi nikikwambia daktari amesaidia wengi, na ukisikia mwenyewe akisema amesaidia wengi, so hiyo pesa yako ni kidogo sana. Unaona? Hiyo pesa yako ni kidogo sana, so we jua tu atakusaidia na kila kitu itakuwa poa, na usishinde na stress, like kufikiria sana. Ushapata suluhisho, ashakwambia kenye atawafanyia, so we ngoja tutokee matokeo, like ungojea tu matokeo. Juu nimehangaika, nimekutafuta, umekuwa umeshikana, nikasikia yuko Kenya.
Nilikuwa nimeenda kusaidia, Mingine huko. Ujue nilitembea paka mbali, nilienda paka huko nchi za Amerika. Kuna mzungu mwingine alikuwa na namba yangu akanipigia mimi na akakatia mimi ndege na nikaenda haraka haraka. So wakati ulikuwa unanipigia unanitaka hizo mausaidizi hizo, nilipata kama niko nchi za Nchi za Amerika.
Amerika.
Nilipomaliza na hiyo, hata haikuwa mzungu huyo nilimalizana na yeye mzungu tena aka introduce kwa wazungu wengi, kwa wazungu wengine.
Wengine. Lakini si unasaidianga hata mtu hata akiwa mbali, si lazima ituwe
Mimi kwanza ni kupiga simu tu, tunaongea, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, alafu ikifanya tena mambo inakuwa mzuri tu.
Mambo inakuwa mzuri kabisa.
Mambo inakuwa tu kawaida, sio lazima paka mimi nipande gari, nipande ndege, na saa ingine mtu anateseka.
Mtu anataka usaidizi hiyo saa. So guys, I think mmeweza kusikia venye daktari amesema. Acha tungoje, daktari ametuambia tutangoja aende yeye aende afanye vitu zenye zake, but najua si akitoka hapa ni ngumu tena kumpata. Si ukweli, si uongo, si ndio? Ni ngumu tena kukupata. So guys, stay tuned. Bye.